Amina.
Kijana, inatakiwa kwanza tupige roho ya kesi ambayo shetani anataka iclean kwenye bloodline, kwenye uzao.
Mm.
Kesi. Hichi kitu nitakiwa makini kwa sababu at one point ni kama shetani kwenye maisha anataka achole makazi, yanakuwa kama ni mahakama. Yaani kama mahakama. Naona mazingira ni kama mahakama ambayo nataka alilete huku. Unanielewa? Na in fact, wewe ndio mtoto pekee.
Eh.
Aha. Hallelujah. I know, najua na yule mama yako anakupenda sana, si ndio? Hallelujah.
Amina.
Listen, inatakiwa makini ubadilishe kitu ambacho nakiona kimetoka kwa baba. You have to change this.
We.
Usiishie sehemu. Na unatakiwa very serious about life, kuhusu maisha. Hallelujah. Kwa sababu hata sasa hivi ninavyoongea, hallelujah.
Amina.
Na nyinyi mna connection kwa sababu huyu naona ana connect na huyu, ana connect na yule. Ni connection. This is the connection. Stand up. Simama nani brother, njoo na wewe hapa. Kwa sababu nataka nishughulike na chote kwa pamoja. Ah, ni nani huyu? Mwekee mic. Ni nani?
Mjomba.
Ah. Hallelujah. Imagine I'm sitting like this. Alafu naona a man miaka mingi nyuma. It's like I'm seeing a man. And then the name, this is Samson. Sijajua what happened na nini kilitokea. Sababu this is okay. Ambacho nakiona hapa. Wewe umeokoka, unapenda utumishi.
Yes.
Pigie makofi. Hallelujah. Na unachotakiwa unajua kuhusu huyu. Huyo hapa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Dereva dewaka.
Na kitu chochote ambacho nakijua kuhusu Saidi ambacho usikiseme, ambacho unasema hiki kinahitaji Mungu abadilishe kwenye maisha, kwenye tabia zake.
Ndio, kipo.
Na hapo Mungu anahitaji aguse, mkono wa Mungu uguse. Kwa sababu kama tusipoomba saizi hakuna kuvuka. Utabaki pale pale, yani ni kama mtu atabaki pale pale. Nuru ipo, uwezo upo wa kwenda mbali. Lakini ni kama unavyozidi kukua kuna nuru ilikuwa inapotea kwenye maisha yako. Inaondoka. Mama yuko?
Palasta.
Ni mama yako kabisa. Hey, okay. Ah, kumbe it's mom. Maana haya majina nikiwa naongea wewe nitakiwa wewe trace back. Utatuconfirm. Wewe unalifahamu hili jina nimelitaja Samson? Oh, sasa unaona mama.
Ndio.
Unafahamu hichi kitu naongea kama case. Case. Sababu naona case, it's a case. Baba yuko wapi? Baba wa mtoto.
Anaishi Kawe.
Anaishi Kawe.
Ndio.
Okay. Ni nani alikuwa na grace, neema ya kumiliki mali, vitu?
Upande wa kwao ni yeye.
Ni baba. Lakini sasa hivi hamko pamoja.
No.
Okay. Resa Pradish. Now, moja ya kitu ambacho natakiwa cancel ni hicho. Moja wapo hicho hapo. Nikasema usiishie pale ambapo ameishia baba. Hallelujah.
Amina.
Na ni muda mrefu. Hii separation ni muda mrefu. What is going to happen is very simple. It's very simple. Sawa? Mungu anaenda kwenye mzizi. Kwa sababu naona hili tatizo limekuwa trapped kabrosatage. Naona we are going like this. Alafu naona hili tatizo limeanza from the day of birth. This is birthday. Ndio maana nasema watoto mnaombea wapi tumboni? Sababu even mom the same thing. Tunaomba kuanzia birth. Sababu naona hata hii kesi nilikuwa naona kama mahakama. Hii kesi ni kitu kama September. It was working on September. Hii kitu naona. Na miaka mingi nyuma tunaona hii. Mingi sana nyuma. Sawa? September. Who was born on September? Nani, kuna mtu hapa naona anatoka September? Mama, umezaliwa September? September hiyo case. This is 1995. Tunaona September hii case. Naona case. And it's very serious one. It's very serious one. Ubini wako ni nani? Ubini wako?
Saidi Abdalla Mohamed.
Abdalla Mohamed. All right. Thank you. Basi this one ya sasa iko upande huu. Japo na huko iko upande huu wa mama, kwenye ubini wake upande line ya mama. Ndio hii naona spirit hii case. If you are not careful, huyu mtoto naye atajikuta ameingizwa kwenye mtego. Inatokea kitu ambacho mpaka kinampeleka mahakamani. Imagine ukimwangalia basi unaona tu ni mpole, hana tatizo. Lakini shetani alivyo mbaya. Wewe shangaa amemuingiza kwenye mtanange ambao mkashangaa ameingiaje hapa huyu? Kaingiaje kwenye haya mazingira? Wewe usiache kwenye swala la utumishi, sawa? Nani umesema jina?
Alfred.
Alfred. Usiache kwenye utumishi. Are you getting this? And I'm coming to you. Sasa hivi ninavyoongea hapa kuna kitu nataka nichore connection. Nichore connection hapa. Na trace, narudi nyuma sana. Hallelujah. Narudi nyuma. Na hapa nitatembea hadi Shinyanga. I'm going to go there. Mpaka niende Shinyanga. Mpaka naona kuna traps. Mama, umesha kufika Shinyanga? Kuna kitu nakiona kina trace Shinyanga. Tunataka ni trace huko. Sasa there is something happening in Shinyanga. Nimeongea hapa na tracing. Wewe unajua, do you know the reason kwa nini mliachana na baba? Unaielewa ni ile kuelewa logically, unajua hii ndio ilikuwa sababu. Hauelewi. Sasa ndio prophet anataka kwambia. Ndio maana unaona naenda Shinyanga. Do you know unaweza ukawa na adui ambaye wewe wakati unashughulika unaona kitu mwenzio ameenda rohoni, ana deal na ndoa, ana deal na mahusiano, niite mahusiano, ana deal nayo aharibu. And this thing is coming all the way from Shinyanga. This is a woman from Shinyanga. Ni mwanamke kutoka Shinyanga. Very dangerous. Na mara nyingi, yani mama huyu yuko hai ni neema tu ya Mungu. It's by grace mpaka uko sasa hivi hapa. It's by grace. Sababu ilibidi waisha kutoa mpaka sasa hivi. Ilibidi awe out. Shamtafuta kwa njia nyingi. Mungu toka kufikisha huko hapo. I don't know them. Siwafahamu wote. Kwa sababu wewe by now sasa hivi walichofanikiwa kukuhamisha ni maisha, ila uhai wake wameshindwa. Ila maisha kuna sehemu wameshika.
Amezuia asivuke. Anakuwa anaenda lakini kuna ugumu. Si kama anaelewa mama. Mweke tu mic. Na I'm telling you by the voice of God. One of the things, sijui huyu ulimpata, lakini another thing, Mungu ashukuru, ameuliza mtoto wa pekee akasema ndio. Another thing, a knife hadi kwenye operation kwa nataka mtoe. This one. In any way kwa nataka kuweka kwenye sick bed. Alafu you go there. It means uwe makini with women. Sawa? Voices. Hallelujah. Unavyozidi kwenda, you need to be careful. Umeokoka?
Bado.
Sasa leo ndo natakiwa uokoke hapa. Hallelujah. Kwa sababu mpaka tunaenda hivi. By this time hata tunapofika January, I don't know what date it is. Tunapofika January, kuna vitu kwenye maisha yenu nitakiwa yamebadilika. Hata wewe kwenye maisha yenu nitakiwa yameshabadilika. Hallelujah. By January. Ni long process hii kutoka kwenye ile shimo, lakini it's gonna happen. Hallelujah. Nimeongea kuhusu sickness, magonjwa na operation. Nimeongea. I've spoken. Hello. Mungu akubariki kwa kuja hapa eh. Njoo. Nikupe mkono. Mungu akubariki. Nyinyi ndugu kabisa. Wow, wapige makofi.
Yes, mtu wa Mungu anasema kweli, wakati anajifungua changamoto zilikuwepo.
Listen. Sikilize. Ndugu yako. You need to pray. Inatakiwa muombee mtu. Sijui anaitwa Emma, sijui Emma nani? I'm getting a name there. Emma, sijui nini, Emma Kulata, sijui something of that sort. Hebu mpe mic hapo. Huyo ananielewa ninachoongea. Who is Emma Kulata?
Yes, anaitwa Immaculata Anania Kiswaga.
Oh! Are you getting it?
Amen.
Immaculata, umewahi kuniambia? Yaani kwa nini msimpigie Bwana makofi?
Amen.
Si gesi. Jamani, Yesu yuko hapa anaongea na mimi. I'm not guessing.
Amen.
Shida mnadhani na guess na tafutiza. No. Ukiona natembea hivi ujue nasikiliza sauti na catch. Sasa kama Yesu anaweza akanipa jina la mtu, akanipa kitu, maana yake ndo ana solve na maisha yake.
Amen.
I'm just locating. Yaani hapa naongea. Naweza nikaamba na move ninavyoelekezwa. Napata jina ya Immaculata. I don't know her. Hallelujah. Kayo satae. Ai! Thank you Jesus.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Mama, wamefeli. Hiyo ndo good news ninayokupa.
Amen.
Wameshafeli.
Amen.
Asante.
Hallelujah. Kwa sababu I see her muda mwingine usiku anakaa anajiuliza kuhusu maisha.
Asante. Asante.
Why? Where nilikosea wapi hapa? Mbona mambo yako hivi? This one.
Amina. Amina. Ni kweli.
Ashukuriwe Mungu ambaye anaweza akakuona hata ukiwa peke yako unasikitika, anakuona.
Amen.
Leo amesema anaenda kubadilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kila neno baya lilotamkwa linaenda kubadilishwa.
Amen. In
Amen.
Na mjifunze from this thing.
Jesus' name.
Baba ni Muislamu, baba ni Muislamu.
Ndio.
Mjifunze from this thing. Sawa? Kwa Wakristo wewe umeokoka kabisa. Tena kuona mtumishi una roho ya utumishi kabisa.
Amen.
Yaani wala yuko vizuri tu.
Amen.
Yaani anaweza kaongea hapo akasema, kuna kitu cha Mungu humu ndani.
Amen.
Sio amjui Mungu. Lakini at the same time mjifunze. Sawa? Kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu ni maagent. The moment umefungana nao, una block. Huyu mama hakutakiwa awe hapa. Kuna kitu huku yuko vizuri. Ilibidi asiwe hapo. I'm telling you. Kwa hiyo leo tunaenda kufungua kila palipofungwa.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Be broken in the name of Jesus.
Amen.
Na nitaenda kuombea, nitaenda kuombea. Don't worry, I'm going to pray for you. Umeona? Bado. Mshukuru Mungu. Sababu unalisikia hili bado. Tunaelewana? Kwa mshukuru Mungu ujue. Njoo. Hallelujah. Unaweza ukawa mwenyeji lakini Mungu akanisemesha. Listen, wewe una kitu cha Mungu, sawa? Kikubwa, lakini unatafutwa, sio kawaida. Yaani huyu anatafutwa sio kawaida. Hicho kitu ndani kinatafutwa sio mchezo. I'm talking hapa, naongea hapa. Yaani tunavyoongea wa agent, sijui mtu mmoja alitumwa. Wewe sasa wanapokuja kurundikana hapo, wanatafuta tu doa. Na wengine I'm telling you, she knows, anajua kabisa huyu Mungu anamwambia kabisa, hii sio hii. Unacheka wakati. Hallelujah. Anaona kabisa Mungu akaniambia hii hapa hapa, hii sio. Lakini kwa namna moja au nyingine anajikuta tu kama ana mtu uone itakuwaje. Wewe usiangalie uone itakuwaje. Hey, hao ni agents wanataka wachukue kitu kiko ndani hapo cha Mungu. Ogopa. Sawa? Kwa hiyo hiyo nataka nikupe taarifa information mapema.
Amen.
Mungu anaenda kufanya kitu kipya. Unafanya biashara? Oh, biashara gani?
Nauza sambusa na chips.
Oh. Okay. Leo biashara yako ipokee mguso.
Amina, amina.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Ipokee mguso. Na eneo lako la kazi.
Amina.
Kumbe nilikuwa naongea, kumbe kweli. Nakataa kila upinzani ambao unataka kuua hiyo biashara kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Kila upinzani kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Pale ambapo alitegemea hautavuka ukavuke.
Amina.
Natamka kukua katika kazi yako.
Amina.
In the name of Jesus.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Hallelujah. Utukufu wa Mungu ukaonekane kwenye maisha yako.
Amina.
Tutatembea na kila mtu anasema tunaona utukufu wa Mungu juu yake.
Amina.
In Jesus mighty name.
Amina.
Big things are happening. Big things are happening.
Big things are happening. Inamisha kichwa mahali ulipoanza kuomba. Begin to pray, mwambie Bwana ni locate, Bwana ni locate.
Rekaskadikapashativa rekoskadiramankize. E Roho Bwana, e Roho Bwana, wajua haja yangu, wajua mahitaji yangu, unajua changamoto zangu. Nilocate siku ya leo, nilocate siku ya leo. E Roho Mtakatifu, e Roho Bwana, rekash kadis kabaremanda rekajarusa makavakisha rekas kabaki vakonda, kama ulivyomtembelea jirani yangu Bwana, usinipite siku ya leo Bwana, usinipite Mwokozi. Leo nisiondoke bila uelekeo wa maisha yangu, leo nisiondoke bila ushuhuda, leo nisiondoke.
Parasoko. Sio mpango wa Mungu upate mtoto mmoja.
Yes.
There is more. Kuna zaidi. Ajokaraba, refragusha. Kwa sababu this one, the plan of God, huyu asiwe peke yake. He is not alone. Anasema ni mtoto wa pekee, lakini mimi I'm seeing someone, namuona mwingine. I don't know what's happening here. Barakusha. Namuona mwingine. Pasos. Pradusha. What happened? Kwa nini amekuwa wa pekee tu huyu?
Ilikuwa kila nikishika ujauzito unatoka.
Mnasikia ninachoongea? Mnanielewa? Kwa hiyo ndio maana nimesema sio mpango wa Mungu awe. Alikuwa akishika ujauzito unatoka. Kwa hiyo Mungu alikuwa analeta, ila vita alikuwa hajui kwamba ulimwengu alikuwa anamshughulikia. Haumwi. Kuanzia inatoka. Kwa vyovyote vile. Lakini there is someone alikuwa ana cook things. Kwa sababu kulikuwa na mtoto wa kike. There was a woman alitakiwa awe kabla yake.
Ile nayo ilitoka pia.
Ilitoka. Unaona? Pigie Bwana makofi jamani, atuigize hapo. Kama uko hapo unatamani upate uzao, tumbo lako, na wewe unatafuta mtoto, kupitia Mungu anachofanya kwa huyu mama, ukapokea kwa jina la Yesu. Na nimeona mtu ni kama it's like maneno mabaya kana yanatamkiwa kwake. This one. Mama yai, you, this woman. Shetani alichokuwa anakuja kukifanya mbele. Ndio maana anasema huyu asiende in that channel. Sawa? Asiende in that channel. Ungeingia competition na mwanamke mwenzako, ungekuwa unaishi maisha ya competition. Ya wewe upo na mwenzako, afu hayo maisha yangekudrain kwa sababu una moyo mwepesi. Yangekumaliza. Avoid kuishi kwenye mahusiano ambayo una competition, una mtu, ana mtu mwingine. Unanielewa? Huyu maana ana mtu mwingine.
Naye.
Na sio mmoja. Unajua?
Mimi namfahamu mmoja ambaye amefunga naye ndoa.
Okay. Okay, mimi ndo nakwambia sasa. Subiri, you will get it. Si soon utapata information. Hallelujah. Hilo ni trailer tu. Brother, wewe kimbia huko. Hakukufai, utamalizwa. Sisi sio wajinga. Unajua wanasemaga Wakristo sio wanaume, unakuwa na mwanamke tu mmoja. Sio swala tu la kuwa mwanamke mmoja. Jamani, watu mnawachukulia kawaida wanawake. Wanawake sio kakitu. Sio mtu tu yani yuko hivi. No, Mungu kamleta, ameumbwa katika namna kufanya kusaidia kazi ngumu. Sasa unapokuwa nao watatu una kazi ngumu ambayo wanatakiwa wawe kweli watatu, utapewa kazi ngumu. Umeelewa nichoongea? Kwa hiyo ana Ike, Mungu kawaumba kwa namna waje kwa mwanaume ambaye ana maono makubwa wamsaidie. Sasa shida anapokuta mwanaume hana kitu, anaona kikubwa. Na yeye ameumbwa asaidie kitu, akiwa hana cha kusaidia anakupa kazi sasa. Tunaelewana? Kwa hiyo huko ni kama vile mnaona iko sawa, lakini ni shida kule. Na wewe unataka kujiattach huko, unataka upambane na kule. Si ndio mama?
Ndio.
Anataka ashikamane sana na kule kwa baba. Leo si ameingia hapa, roho ya wokovu itafuatana naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya wokovu itatembea naye.
Amen.
Sasa hivi una relationship, una mahusiano?
Sina. Ah.
Haleluya. Una miaka mingapi wangu? Una miaka mingapi?
24.
24. Nani amezaliwa Januari? January. Okay. 2001 January. Oh. Mpaka twende tuweke 2001. Hallelujah.
Amen.
Thank you Lord Jesus. Okay. Sasa this thing. Shule, what happened to school? Shule.
Sijamaliza.
Kwa nini?
Maisha yangu yanaishi nafasi.
Hallelujah. Maisha. Kwa hiyo uliacha shule kwa sababu ya maisha. Okay. Shuleni ulikuwa uko vizuri kwa maana kwamba sio tu kimasomo, kunavyoishi pale shuleni uko safi kwa kuwa na shida yoyote.
Kwa hamna shida yoyote.
Ni kweli mama?
Sio kweli. Sio kweli.
Hallelujah. Mama amejisemea kweli, sio kweli. Shida ni kwamba yupo kwenye imani. Ndio maana mnaona sasa. Unaona prophecy, kuna mwingine unaenda prophecy, anaweza kukwambia hapana hicho kitu, lakini kipo. Ila hajasema, hajataka tu aseme. Kwa hiyo ukikaa unasema baba kile kitu amesema mbona hatujaelewa? Kumbe mhusika anajua hili langu ila sisemi.
Nakataa tu. Hallelujah. Si nimekuambia roho ya kesi. I'm telling you, hii ni shida. Usipokuwa makini, naona kabisa nyumbani ni kama mahakama. This is a statement inapitishwa. Inapitishwa kabisa statement huyu kijana. Naona this is, I'm not, siongei mradi. And kwenye maisha yako, women, tukiongea women, na problem ni kwamba utaenda kwa wanawake hawa. Because I even saw a name. Kuna kama kabinti. Nilikuwa naona jina. Kama unasema hauna, maana yake katakuja. Zainab. Sasa wewe si Muislamu? Eh? Eh? Unasemaje? Eh? Unasemaje hapo? Eh? Unamjua?
Simjui.
Hebu wewe msaidie. Haleluya.
Amen.
Blaza anakataa. Wewe unataka mpaka uamini Mungu anaongea tu. Nifanyeje uamini Mungu ananiambia? Mimi nakujua. Au kule msikitini mnafanyaga haya mambo. Sasa vipi mbona tunabishana? Si uende kwa Mungu anayeongea. It's very simple. Very simple. Kama Mungu anaongea na huyu mtu, kwa nini nibishane sasa? Au nasubiri kesi? Utanitafuta brother, mama atanipigia simu yule. I'm telling you. I'm telling you. Shetani hakuchekei kwamba anataka uwe mzuri, uwe hivi. No, anataka kuingiza kwenye eneo. Mrefu mwenzako huyo hapo, lakini ameokoka.
Amen.
Hawa wanawake anaona kina Zainabu, sijui kina nani hao. They will finish you. Watakwambia vitu ambavyo sivyo. Sababu hata hapa namwambia, listen, usipokuwa makini, these things unaanza kutumia. Kuna vitu utaingiza kwenye mwili wako utaanza kutumia ambavyo vitakuvuruga mara mbili. Vitakudisturb mara mbili. Unanielewa ninachoongea? Sababu hizi ni company, mtu uwe na mahusiano nao wawe rafiki, lakini ni company hizi zinakuja. Watu wanakuja. Unajikuta unaanza kuingia kwenye maeneo ambayo sio. Tunaelewana? Unanisikia sasa? Na mama ananisikia hapa ninachokiongea. Mungu ana rehema na huruma, anataka akuokoe. Yaani hapa siongei ni show, nataka nikuokoe. Uelewe Mungu ana makusudi mazuri na wewe. Njia shetani anazo nyingi, kesi, mahusiano ambayo ni shida, ajali, zote hizo anataka kuchukua mtu mmoja. Ni lini hapa tumeona yule kijana ambaye amechukuliwa na bodaboda hapa? Lini tu hapa? Sio anaendesha, amepakizwa. Akaanguka, gari kubwa ikapita kichwani. Hapo kichwa kabisa kimekuwa hivi. Alikuwa na wenzake wamepatikana mshikaki watatu. Hey, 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 company, afu yeye wamemweka nyuma. Kumbe shetani ndo anamtafuta yeye. Limedunda, yeye ndo akarushwa akaingizwa ndani ya gari. Wenzake wakachomoka. Ndo shetani anavyochukuaga watu. Muone huruma mama wewe huko mwenyewe. Usimpokee Yesu kwa zile tu ni dini. No, sema kwa sababu nataka niishi, mamangu asilie yule. I don't know if you're getting it.
Yaani nina mamangu wa kufikia anaitwa Kwigema Samson Gaba.
Okay. Aha. Kwani ndio mna mahusiano ya namna hiyo, lakini hamna mwingiliano wa kifamilia mkubwa.
No, ni mamangu wa kufikia ambaye aliolewa na babangu.
Ehe, hapo ndo unapataka nini? That's kuna nini hapo ndo unapataka hapo? Kuna?
Ameolewa na babangu.
Ehe, hiyo connection ipo.
Mamangu mlezi.
Wewe ameolewa na baba. Ana ni very big. Kwa hiyo mama ni mke wa baba.
Kwigema.
Baba anaitwa nani?
Leonard Helson Red.
Wow. That's dangerous. Naona kuna connection. Huyu Leonard huyu yupo hapo.
Yuko Marekani.
Yuko Marekani. Huyu ndo naona kesi. That's the person. Ndo nalalamika hapa kesi, naongea kesi, ndo huyo. Haujui hichi kitu. Kwa sababu nilikuwa naona kesi serious mpaka nimeogopa. Yaani kama nyaraka zimewekwa hapo. Nasema Mungu, hii ni huyu mama ama ni nini? Na inafika hadi kwenye eneo la mambo ya ndoa. Kama I don't know yeye status yake ikoje, lakini there is a case, there is something ambayo ina connect, nitaka kuingiza kitu kama hicho. Are you getting? Kwa hiyo nitakia tumuombee huyu Leonard huyu. Tutakia tumuombee kabisa huyu Leonard huyu.
Mtu wa Mungu, mama hapa amesema ni kweli ana kesi ambazo zipo za nyuma, ila afahamu kama labda kuna zingine zinaendelea.
Si unaona?
Amen.
Unaona sasa?
Amen.
Imagine. Mimi naona, I'm telling you, mimi naona mahakama naletewa picha hapa. Alafu naona huyu kijana naye anataka kuingizwa kwenye hiyo. Ndio maana nimeanza kuuliza sasa connection inakujaje? Nimeanza kuuliza mna mahusiano nao? Samson ni nani?
Samson Kati ambao wanalitumia kina Gaba.
Weka mic vizuri asikie. Jina?
Samson ni jina la kati ambao wanatumia kina Gaba.
Okay, unaona kumbe Samson yupo. Are you getting it? Na Samson shida yake ilikuwa nini kwenye Biblia? Nini kilimuua Samson? Mahusiano. Relationship. Sijui kama mnanielewa. Kwa kama Leonard yuko hai, we need tunahitaji tumuombee serious. Tena kule Marekani ukileta shida hapo unanyang'anywa.
Amina.
Kama liko kule linaanzia kule tatizo ni worse. Kama lilianzia muda mrefu na lilikuwa hadi hapa Tanzania ni bara. Kwa mimi I don't know them. Na miguu yako iko sawa?
Miguu inauma na matatizo kidogo.
Yeah. You need prayer. Unahitaji maombi.
Yes.
Na hii issue ndo tunayoongea, ukimvuruga wewe unamtoa wewe. Ukimvuruga yuko yani afya, ndio maana nasema mbona huko yani ukimvuruga vuruga hivi. Inabidi umlinde sana. Mlinde sana. Si ndio mama?
Amina.
Njoo. Na kama una kitu kingine ambacho ulikuwa unahitaji Mungu azungumze na maisha yako au una kitu unataka kuuliza, huu ni muda wako. Wewe sema tu kuna jambo hili nahitaji Bwana aseme. Sitaki nikuache uondoke mtupu. Na kushukuru kwa ajili ya kumhifadhi mpaka leo. Unajua makosa ambayo alifanya, lakini ukamfunika kwa rehema zako. Sauti yako mara nyingi umemuita, hata nyakati za usiku umekuwa ukimuita. Leo apate uelewa kuelewa ni wewe unamuita. Mara nyingi umekuwa ukimuelekeza wapi ambapo mitego ya shetani ipo. Ninatamka kuanzia sasa hiyo sauti akaifuate kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus. Out. Thank you Lord. Jesus mighty name. Tamka nguvu. Jina la Yesu. Kila aliyemvisha pete ambayo haina matokeo, kila aliyemvisha pete ambayo inamkwamishia maisha yake, na itoa kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Kila mahusiano ambayo hayakuwa sahihi, out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ondoka kwenye tumbo lake. Ondoka kwenye tumbo lake. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu anapokea uponyaji. Ipo nguvu inaingia kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mnamwachia leo. Mnamwachia leo. Mnamwachia leo. Mnamwachia leo. Mnamwachia leo. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Wewe uchungu ondoka kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus Christ. She's getting out. Leo mnamwachia nyie. Leo mnamwachia nyie. Nyie mliomshikilia leo mnamwachia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Yes. Out. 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 Out in the name of Jesus. Out. Out in the name of Jesus. Out. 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 Free. Mwachie huko nyinyi mlioongea kutoka Shinyanga. Out. Kila mlichomfunga nacho. Out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila sumu inamwachia. Kila sumu inamwachia katika jina la Yesu. Mtamwachia. Moto, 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 moto. Moto wa Roho Mtakatifu. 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 Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto.
Come out.
Moto.
Come out.
Moto.
Come out.
Moto.
Come out.
Moto. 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 Moto.
Yes, come out.
Moto.
Out.
Moto.
Out.
Moto.
Mwachie.
Moto.
Achia mwili wake. Achia nywele zake. Achia nywele zake.
Yeah.
Nyinyi mlioshika.